Ndugu wanahabari, tukiangalia vile vile mikoa 10 iliyofanya vizuri zaidi kuliko wenzao, wa kwanza ni Dar es Salaam, wa pili Iringa, tatu Mbeya, nne Arusha, tano Njombe, sita Kilimanjaro, saba Katavi, Lindi, tisa Simiyu na 10 Pwani. Tumechakata vile vile kuangalia hivi mikoa iliyokuwa inaongeza ufaulu kwa kiwango kikubwa kuliko wengine kwa miaka mitatu mfululizo, kwa mfululizo miaka mitatu. Wa kwanza ni Lindi, wa pili ni Mara na wa tatu ni Dodoma. Lakini halmashauri vile vile tumezipanga halmashauri zote, tukachukua zile 10 zilizo na ufaulu mzuri zaidi. Ya kwanza ni Ilala Dar es Salaam, ya pili Arusha, iko Arusha, tatu Kinondoni Dar es Salaam, inayofuata ni Moshi Manispaa, na ya tano ni Mwanza Manispaa, ya sita tuna Iringa Manispaa, vile vile ya saba tuna Ilemela, ya nane tuna Mafinga mji, tisa Kigamboni Manispaa, 10 Ilala Manispaa. Hata ukiangalia zile halmashauri ambazo na zenyewe kwa miaka mitatu mfululizo zimekuwa zikiongeza tu ufaulu, hazijawahi kushuka, lakini zimeongeza ufaulu kuliko wengine. Ya kwanza ni Liwale Lindi, ya pili ni Uvinza Kigoma, ya tatu ni Butiama Mara, nne Mtama Lindi, tano Musoma iko Mara, sita Chemba iko Dodoma, saba Kasulu TC, nane Hanang, tisa Bahi na 10 ni Kondoa mji. Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 128 ambao waliugua ama kupata matatizo na kushindwa kufanya mitihani hii wakati ilipokuwa ikifanyika. Watahiniwa hao wamepewa fursa ya kurudia kufanya mitihani hii mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu 32 kifungu kidogo 1 cha kanuni za mitihani. Lakini pia Baraza la Mitihani la Tanzania limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa 393 waliobainika kufanya udanganyifu wakati wa ufanyikaji wa mitihani hii ya kumaliza elimu ya msingi kwa mujibu wa kifungu 30 kifungu kidogo 2b cha kanuni za mitihani. Ndugu wanahabari, tathmini ya matokeo ya mitihani hii ya kumaliza elimu ya msingi mwaka huu wa 2021 inaonyesha kuwa ufaulu kwa watahiniwa katika masomo yote ni mzuri, ambapo ufaulu kwenye masomo ya hisabati, Kiswahili, sayansi na teknolojia, maarifa ya jamii, stadi za kazi, uraia na maadili upo juu ya wastani, isipokuwa somo la English language ambalo ufaulu wake uko chini ya wastani. Baraza la Mitihani la Tanzania litafanya uchambuzi wa kina wa taarifa hii ya matokeo kwa kila somo na kutoa machapisho ambayo yatawawezesha kuwasaidia wadau mbalimbali hususan walimu wote wa shule kubaini namna bora ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji darasani. Baraza linawapongeza sana kwa dhati kamati za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri, majiji, manispaa kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya wakati wa usimamizi wa mitihani hii ya kumaliza elimu ya msingi. Kamati zilitekeleza majukumu yake vizuri na hivyo kufanya mitihani hii kufanyika kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Tunawapongeza pia watahiniwa wote waliofaulu mitihani hii na kuwatakia heri ili waendeleze bidii watakapokuwa wanaendelea na masomo yao ya sekondari. Wadau wote wanaweza sasa wakayaona matokeo haya katika tovuti mbalimbali za Baraza la Mitihani ya Tanzania, Ofisi ya Rais TAMISEMI, zilizobainishwa na taarifa hii ya matokeo. Na Baraza la Mitihani ya Tanzania limeshawasilisha matokeo haya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo ndiyo ina mamlaka sasa ya kutangaza uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na shule mbalimbali za sekondari kidato cha kwanza mwaka 2020, na watatangaza muda wote kadiri watakavyoona yafaa. Ninawashukuru sana wanahabari, asanteni tena kujitoa kwenu kuja kufanya kazi hii ya taifa lenu.
Asante sana, tumemsikia katibu mtendaji taarifa ambayo alituitia, na kama nilivyotangulia kusema amewapa taarifa hii kwa lengo hilo la kuwatanabaisha wananchi. Kwa hiyo nitoe fursa sasa, kama kuna yoyote ambaye anataka ufafanuzi wa jambo lolote, anaweza akanyosha mkono akataja taasisi au chombo anachokifanyia kazi, alafu na jina lake na chombo anachofanyia kazi na akauliza au akaomba ufafanuzi. Nimeona mikono miwili mitatu. Tunaanza na ladies first. Karibu.
Asante, naitwa Ikunda, natokea Habari Leo. Swali langu au maswali yangu ni kwa matokeo yaliyofutwa, labda baraza lilibaini udanganyifu wa aina gani uliofanywa, na labda ni kama unaweza kututajia labda ni shule zipi zimefanya udanganyifu huo. Asante.
Asante kwa swali lako. Karibu hapo.
Naitwa Jacob, natokea The Citizen. Naongezea tu kwa hilo swali, lakini mimi nalenga kwenye mustakabali wa hao wanafunzi ambao wamefutiwa. Labda kwa mwaka huu kuna neema fulani, labda wanaweza kupata fursa nyingine au ndio wamefutiwa hivyo na wanasanguka hivyo hivyo.
Fetia. Asante. Kulikuwa na mwingine pale. Karibu hapo ya.
Dokta, samahani kidogo nikusikie tena vizuri kwenye mikoa hiyo wa kwanza uliokota Dar es Salaam na hiyo iliyofuata, lakini pia na hiyo idadi ya wanafunzi waliofutiwa mitihani. Nikusikilize tena vizuri, samahani.
Asante. Kuna mwingine tena? Kama simuoni. Nadhani ni hao watatu niliofanikiwa kuwaona. Kama basi nimkaribishe katibu mtendaji aweze kurespondi kwenye maswali hayo mlioyauliza. Karibu.
Masuala kadhaa ya watu au watahiniwa wetu waliofanya udanganyifu